Wana wachezaji wazuri na mpira unaopigwa unaonekana, tunauona kila siku. Sasa na sisi kama Simba, ingawa timu yetu sisi ilisuasua kutokana na wachezaji wetu, lakini sasa hivi mimi nina imani wachezaji wetu wako vizuri na nina imani kwamba tutakwenda vizuri. Kwa hiyo tunaiombea timu yetu ya Simba icheze mpira zaidi ya hawa Yanga, na tunataka hata kwenye ligi tukikutana nao raundi ya pili sisi Yanga tuwatandike tu. Kwa sababu hatutaki uteja tena na hawa jamaa.
Hamtaki?
Hatutaki uteja tena.
Kwani Simba ni mteja kwa Yanga?
Unajua mtu anapokuwa anakufunga kila mara, maana kama kakukumbatia, anakuweza kakuzoea. Sasa sisi hatutaki kitu kama kile.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba mnakiri nyinyi ni wateja kwa Yanga Africa.
Ni kwamba nasemea neno uteja ni kwamba hata mtu anapokuja kununua bidhaa kwako, kanunua, yule ni mteja. Sawa bwana, ni mteja wako. Kwa hiyo sisi tunachotaka kusema ni kwamba kuna sehemu kidogo sisi tunateleza, ndio maana hawa jamaa wanatupatia. Kwa sababu uwanjani kuna mambo mengi, kuna mbinu nyingi, aidha nje ya uwanja au ndani ya uwanja.
Sasa nyinyi Yanga wanaweza wapi? Ndani ama nje?
Hawa bwana nje ndio wanatuweza sana, nje ya uwanja, kwa sababu kimpira sawa wanacheza, lakini hata sisi tunacheza mpira mzuri sana, ila wenzetu utaalamu nje umekuwa mwingi, ndio maana wanatuzidi kwenye kipengele hichi.
Kwa hiyo mnakubali huwa mnaingia kwenye mifumo ya Yanga Africa.
Unajua mtu akishacheza nje ya uwanja wewe utaingia kwenye mfumo tu. Sasa kama mtu aliyetiliwa dawa ndani ya vyumba vya mapumziko, akitoka nje anacheza cheza ovyo. Ndio kama sisi alivyokuwa yule bwana. Kwa hiyo wale kuna sehemu wanatuzidi kidogo tu, lakini sasa hivi mbinu zao sisi tushazikamata. Tunasubiri raundi ya pili.
Nani amekukosha leo mzee wangu?
Mimi aliyenikosha leo Mukwala kanikosha kwa sababu kapata goli mbili.
Nani ya dakika 90?
Ile bwana ndo naye ndio maana kajivua kwamba sasa naye kaanza kama vile Yanga Dube alivyoanza na huyu kaanza. Kwa hiyo tuna imani kwamba atafanya mambo makubwa, na tunaomba kocha awe anampanga kila mara, kwa sababu kakutana sasa hivi na watu ambao wanalisha vizuri sasa hivi pale ndani. Simba sasa hivi inaelewana. Kiujumla Simba inaelewana sasa hivi ndani. Na ndio maana mambo yanakwenda vizuri na hatuna wasiwasi kwamba huko mbele tunakwenda kwenda vile, lakini tunajua sisi na ubingwa huu sisi tunachukua Simba.
Ateba hajaanza, shida nini leo?
Ateba sijajua vizuri, lakini mfumo yule ni kwamba aidha walishaji wanamlisha sivyo, lakini nina imani kwamba ni mchezaji mzuri, tunasubiri huko mbele, kwa sababu kama kocha atalipua atamweka Ateba, kwa sababu Ateba na nani huyu Mpanzu ni watu wamoja ambao kama wakiwa pamoja kama uwanjani basi watatufanyia vitu vizuri sana.
Ila Mukwala asubiri.
Mukwala sasa hivi tunamwangalia kwa sababu kashaanza vizuri, kwa hiyo tunamwangalia na mechi zijazo kwamba atakwenda vipi. Lakini Mukwala kaanza vizuri, tuna imani naye. Si kama Ngoma mnavyomuona Ngoma alikuwa mtu aondoke, lakini sasa hivi tunasema si asiondoke, anacheza vizuri. Kwa hiyo ndio tunataka mipira namna ile. Na tunamuomba kocha asiwekeke sana watu sabu, wanakaa tu hawachezi. Ile itatuharibia sana timu yetu. Kila mmoja yeye ampe kazi acheze. Atakaye haribu akiona hafai amtoe, ili tuwe na watu wale wanaojua mpira. Kwa hiyo hayo mimi ndo yangu.
Mzee wangu, nikikupa nafasi labda nikakukutanisha leo hii na Murtaza Mangungu, utamwambia kitu gani haswa kuhusiana na Joshua Mutale?
Mimi nikikutana naye nitamwambia tu Joshua Mutale aondoke tu. Sina la zaidi. Aondoke, yule sio mchezaji, anaruka ruka tu. Wewe umeona pale kafika mbele ya goli pale. Kapewa pasi nzuri pale. Kashindwa kumalizia she. Sasa mtu pale wewe, hata mimi na umri wangu mimi pale mimi nafyatua shuti tu goli. Unatetemeka nini? Unapewa tonge la ugali, unashindwa kupeleka mdomoni, unapeleka kwenye sikio. Wewe una akili? Hata kipofu apeleke kwenye sikio.
Kwa pale angekuwa Dube mnahesabu.
Sasa yeye Dube inategemea naye vile vile huwa anapigaga mabunda ovyo. Kwa hiyo huyu mtoto kwa sababu hatujamuona lolote kufanya ndio maana tunasema hivyo. Ingawa nafasi ya kushambuliaji sio yake, lakini huko ndani ya goli kwa nini unashindwa kufunga goli? Si hatutaki wachezaji wa kalama ile. Kwa hiyo hayo mimi ndio ninayotaka kuwaambia wana Simba na viongozi na makocha wawe makini na wachezaji. Mutale aondoke.
Bwana mzee wangu, dirisha dogo la usajili limefunguliwa. Mnyama Simba Lunyas anahusika na tetesi ya kwenda kumchukua Kipre Junior, mchezaji aliyewahi kuitumikia klabu ya soka ya Azam FC. Mnyama Simba anamtaka vikali kuja kudumisha pale eneo la winga ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Unadhani kama mnyama akimpata, kwa namna unavyokiangalia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kitakuwa ni kikosi cha namna gani?
Kipre Junior ni mchezaji mzuri, lakini sijafahamu kwamba performance Unajua kila timu ina performance yake ya uchezaji. Sasa nina imani kwamba yule kama atakuja, kwa sababu yule ni winga mzuri, atatusaidia kwa kiasi fulani, kwa sababu si bado tuna shida kwenye mawinga.
Chukulia mfano huku Mpanzu, kule Kipre Junior, pale mbele pale mkaenda kumweka either Lionel Christian Ateba au Steven Desse Mukwala. Hii Simba itakuwa ni Simba ya namna gani?
Mimi nina imani Simba itakuwa ya moto sana. Hii itakuwa ya moto na hakuna atakayekamata. Nina imani kubwa sana na timu yangu.
Ndio mkikutana sasa na watani sasa.
Hawa sisi tunachapa. Hata hii raundi ya pili tunayokwenda nayo hii mwezi wa ngapi huo tunakutana nao. Sisi tunapiga Yanga. Tukutane hapa hapa siku hiyo utakuja kunioji tena hapa kwamba bwana niliyosema leo ndio nitakao kuja kuyasema siku hiyo. Na sintaogopa. Nampiga Yanga yani kweupe tu asubuhi tu.
Mtamweza?
Bila wasiwasi kabisa.
Pale wana Maxi Mpia Nzengeli, Pacome Zouzoua, Stefano Aziz Ki
Wao wamekwisha sasa hivi shehe. Hao wamekwisha sasa hivi.
wakiwa kwenye ubora wao.
Hao wamekwisha sasa hivi. Sasa hivi kuna watu hao kina Aziz Ki. Aziz Ki kashabemendwa.
Na
Aziz Ki kashabemendwa. Sasa wewe unafikiri kuna mchezaji mle? Hamna kitu mle.
Aziz Ki kafanya
Huyo Nzengeli hamna kitu. Si unajua mpira Pacome, hata Pacome naye hamna kitu sasa hivi. Na ndio maana anacheza, anatolewa, wanaingia wengine kwa sababu hamna kitu pale sasa hivi, washakuwa ovyo.
na Clatous Chota Chama bado.
Chama ni mchezaji mzuri sana. Ila kocha anashindwa kumtumia. Unaona bwana, namuona Aziz Ki kama mtu wake wa karibu, hatuelewi sababu gani. Lakini Chama ni mchezaji mzuri na Chama ndo atakaye, kocha akimweka Chama pale muda wote awe anacheza yeye kama Simba walivyokuwa na muamini, atawaletea makubwa sana kuliko huyo Aziz Ki.
Kwa hiyo Chama na Aziz Ki bora.
Bora Chama. Bora Chama.
Vitu gani ambavyo vitatu ambavyo anakuofa Clatous Chota Chama, Stefano Aziz Ki ana?
Stefan Aziz Ki na Chama wana vitu tofauti. Aziz Ki ana papala, akipata mpira yeye anafyatua shuti tu. Lakini Chama akiwa ndani ya penalty box, hata kama sehemu ya kupiga apate goli, anaminya, anaangalia afanyeje. Ana mpira wa akili. Aziz Ki mpira wa akili hana. Yeye kazi yake kufumua fumua tu. Kwa hiyo mpira wa sasa hivi hautakiwi wewe uwe unapiga mashuti tu bila kwanza. Ukifika kwenye penalty box unasimamisha mpira, unaangalia nini cha kufanya. Lakini wewe ukifumua tu, aidha utapiga juu, utapiga pembeni au golikipa atachukua. Kwa hiyo unatakiwa pale unatulia, unatumia akili kama Chama ndo anavyotumia akili hizo. Nafikiri kila mtu anamjua Chama.
Nini kifanyike sasa Simba aendelee ku maintain ile status aliyokuwa nayo na aweze kujihakikishia kwamba anakwenda moja kwa moja kutwaa ligi kuu ya Tanzania bara, kwa maana hajakusanya ligi kuu Tanzania bara kwa muda mrefu sana mpaka hivi sasa, lakini anaongoza hivi tunavyozungumza.
Mimi nasema tunaongoza, lakini mtani wetu anatupumulia nyuma. Mimi ninachowaomba viongozi wa Simba kwamba kwenye usajili dirisha dogo, naomba watuongezee mtu pale mbele tena mwingine ambaye tunaomba atuongezee striker mwingine, na hapa kwenye kiungo hapa bado kuna tatizo, apatikane mtu mmoja, alafu na huku nyuma huku beki yetu kuna shida, kwa sababu kama Che Malone ana shida moja ambayo ya kupoteza mipira, yani kuchukua mpira alafu ana dribble anazunguka alafu hana kasi.
Striker mwingine mnaomba.
Kwa hiyo kama anakuja kule mchezaji mzuri anachukua mpira miguuni mwake, ndio yale yanayotukuta leo. Umeona mwenyewe mpira ulivyochezwa, ingawa tumefungwa goli, wamepata magoli mawili, lakini mabeki waliokuwepo leo wamecheza vizuri kuliko Che Malone anavyocheza. Kwa hiyo nilikuwa naomba nyuma apatikane mtu ambaye wa kusaidia pale namba ile ya Che Malone, na katikati tupate mtu ambaye kitasa cha kuzuia kila kitu pale, alafu na mbele tunaomba tupate mshambuliaji mmoja.
Kwa hiyo Lionel Christian Ateba Mbida hawatoshi.
Hawatutoshi, yule hatoshi, Mukwala hatoshi. Tunataka mtu anayelichungulia goli mara kwa mara. Wanatosha, wanasaidia, lakini sio kwamba kutosha. Kwa ndio maana Simba unaona kila mchezaji anafunga. Sio kwamba ma forward tu, lakini kila mchezaji kama leo umeona magoli yamefungwa na Mukwala kafunga mawili, matatu yamefungwa na watu ambao wasiotabirika. Kwa hiyo sisi ndo tunataka, hatutaki kitu kama kile. Tunataka forward awe forward apige goli kama vile Dube alivyopiga goli tatu, ile ndio forward inayotakiwa na ndio mpira unavyotakiwa. Hao wengine wawe kama wanabahatisha tu.
Bwana mzee wangu, shukrani sana.
Mimi nashukuru sana, tukutane tena siku nyingine hapa.
Shukrani sana.
Asante.